Top TV, truth of the people.
Hello ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, karibuni sana from wherever you're watching. This is Motivation Wednesday with BK Mwana, mahali penye tuna tackle all that concerns motivation. Thank you so much for the awesome feedbacks za the episode 2. Ilikuwa poa sana na washukuru sana. Let us keep posting na mzidi kutu engage for how you want the show to be. Nashukuru sana. So for today's episode, we have a superwoman, we have a great mom. Ako na sisi hapa kwa show. Wacha nimwite mwanamke bomba. Na out of the show, ama hii show before iishe, we will have something me and you to learn out of the story, and it will help us to move a new ladder for every aspect of life. So karibu sana kwa show, ma'am. So hii time ya COVID imekuwa aje kwako?
Hii COVID haijakuwa rahisi, lakini Mungu ametusaidia, ametulinda, tumeweza kupitia Mungu.
Ah, wow.
Yeah.
So show sasa nataka nikuachie na nitaanza nikikuuliza tu swali moja na ni rahisi. Who is Murugi Muriuki?
Murugi Muriuki ni mwanamke, ni mama na ni shosho. Murugi amezaliwa Embu County katika kijiji inaitwa Kanginga. Amezaliwa wakiwa watoto watano, akiwa first born mahali pale. Tukalewa kama wale watoto wengine, na akafika wakati wa kwenda shule, akaingia nursery school, akaendelea, akafika mahali school fees ikakuwa ni aka step down, akaacha shule, akaachia wale wengine ambao wako nyuma yake aweze kuwa support. Nilipoacha shule nikaungana na mama mmoja, nikakuja huku Nairobi kufanya kazi ya nyumba. Mshahara wangu wa kwanza ulikuwa wa 600 shillings.
600, wow. That was back in mwaka gani huo?
1996. 1996 nikafanya kazi nikisaidia wale ambao wako nyumbani. Ikaendelea hivyo mpaka mwaka wa 1998 nikakuja Ongata Rongai. Nilipokuja Ongata Rongai nikafanya fanya kazi kwa mwaka moja, bado hiyo ya nyumba ikiwa tu na challenges. Nikapatana na jamaa alikuwa anaitwa Jona, tukajadiliana, tukaonelea tunaweza anza maisha.
Wow. Harusi.
Hey, hiyo ile ni ile inaitangwa come we try.
Si stay.
Ni come we try kama inaweza make.
Wow.
Tukaanza maisha pale. Tukiwa mahali pale challenges zikaanza. Nilipopata mtoto wa kwanza 1999 December, maisha ikakuwa mzuri, nikaona ni kama hapa inawezekana. But in the year 2004 nikapata mtoto wa pili, maisha ikageukia hapo. Maisha ya shida. Shida ikaanzia jamaa mwenye hakuwa anakunywa pombe, akaanza kunywa pombe. Mzee mwenye hakuwa na vita, akaanza vita. Tukasumbuana mpaka ikafika mahali anataka kuniua. Nikaona hapana. Nikabeba watoto wangu nikarudi kwetu nyumbani. Niliporudi kwetu nyumbani nikakaa kaa, nikaona nyumbani ni kama imekuwa mzigo kwa mamangu. Juu by that time babangu alikuwa ameaga, so imekuwa mam peke yake, na nimerudi nyumbani na watoto wawili na wale wake wa bado wako hapo. Nikamwambia niangalilie watoto, mimi nirudi Nairobi nitafute. Nikarudi pande za Westlands, nikafanya fanya kazi huko kwa mwaka mmoja. Ule jamaa akarudi nyumbani, wakakuja na wazazi, wakakuja tukasikizana, tukarudi tena. But tuliporudi kuna kitu aliniambia. Kaniambia, sijakurudisha kwa sababu niko na haja sana na wewe. Niko na haja na watoto wangu. Na hao watoto ndio wamefanya uru saa hii nakutesa mpaka kufa.
Maneno yalitoka nitakutesa.
Nitakutesa mpaka mwisho, mpaka ukufe. Nikanyamaza, nikavumilia juu nilikuwa na haja ya ndoa.
Tukapambana, nikapambana tu na hali yangu ile ya matusi, mara tunalala nje. Ai, mi nikaona hapana. Sasa mahali imefika, nimeanza kupata ulcers. Ikafika mahali ni kama hii mkono yangu ya right, hii ya left ikaanza haifanyi kazi.
Mhm. Mm.
Nikaambiwa na mama rafiki yangu, hiyo ni stroke inaanzanga hivyo.
Mhm.
Akaniambia utakufa uache watoto wako na watateseka na wanakuhitaji.
Mm.
Nikakaa chini nikasema niko na haja ya ndoa, mzee ndiye huyu, watoto ndio hawa, nitafanya nini? Nikasema nitavumilia tu kidogo, nione kama atafanya nini, atabadilika.
Mm. Atabadilika.
Jamaa abadiliki. Ninaomba. Naita mpaka watu wa church. That time nilikuwa nashirikingi PCEA. Nikaita elder akuje amuongeleshe, asikie, achange. Sa ile kitu ilinimaliza kabisa ni kujua huyo mtu si ati ajui kenye anafanya, anafanya intentionally. Aliniambia nitabadilika kwa kutaka kwangu, si wewe utanibadilisha.
Mm.
Nitabadilika
Akitaka yeye.
Nikaona basi mimi hapa ni mimi najiumiza.
Mm.
Juu huyu jamaa si ati ajui kenye anafanya. Nia yake ni kunitesa, nia yake anataka nikufe.
Mm. Mm.
Juu alikuwa ananiambia nitakutesa mpaka ukufe. Mimi nikaona hapana, haitawezekana. Nikavumilia tu, nikafanya fanya tu vibarua twangu, nikajipanga, nikabeba watoto wangu, nikarudi tena nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Niliporudi nyumbani, mama hakufurahishwa na ile kitu.
Mm.
Juu yeye alikuwa anataka, mama hapendi maaibu maaibu.
Mhm.
So ananiambia umeleta watoto hapa, mimi sina cha kuwapea, sijui nini. Nikamwambia hapana, watoto nitajilelea, lakini kwa ile boma sitaweza kuru.
Mm. Hautaweza kurudi
Nikamwambia kama unanipenda na kama unadhamini mtoto wako, ungenisikiza kwanza. Nikuambie story yangu, ndio ujue kama nafaa kukaa pale ama nafaa kukaa
nyumbani.
nyumbani. Mama akaniambia, hey, mimi unataka nirudi nasari kulea, mtoto wangu amekuwa mkubwa. Nikamwambia sitaki unilelee. Mi nataka tu uniangalilie watoto nijitafutie.
Jitafutie.
Nijitafutie. Mi nikarudi tena Nairobi.
Mhm.
Niliporudi Nairobi, mi nilikuwa naangalia ile kazi ambayo nitafanya, ile kazi ambayo sitakomboa nyumba.
Mhm.
So mi nilikuwa option yangu nilikuwa nitafute kazi ya nyumba, juu nilikuwa katika ile kazi ya nyumba nitakula hapo, nitalala hapo, nitaoga hapo.
Mhm.
So kamshahara kangu kataweza kufanya nini? Kusaidia watoto wangu wakiwa nyumbani.
Mm.
Nikafanya kazi, watoto wangu bado wanaendelea kukua.
Mhm.
But mama akajua amefungua ka agent mtaani Nairobi.
Mm.
Kukikosekana kibiriti, simu.
Si.
Kukikosekana chumvi, simu. Nikamwambia mama, sifanyi kazi ya biashara, mimi nafanya kazi ya mwisho wa mwezi.
Mwisho.
Aliniambia hawa watoto ukuje ubebe urudishie baba yao. Nikamwambia hiyo haitawezekana, nitakaa na wao. Kaniambia hapana, hawa watoto wanasumbua, zile vitu wanahitaji huku mimi sina. Nikamwambia watacope with time, watazoea.
Utazoea.
Watazoea. So nikiwa katika ile hali niko ya kutafuta, nikapatana na jamaa anaitwa Matthew.
Mhm.
Tulipokutana na Matthew, tukaongea, tukasikizana na maisha ikabadilika.
Wow, wow, wow.
But imekuwa ni hizo miaka kutoka 2004 mpaka 2012 haijakuwa rahisi.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
But nimeona Mungu akinipigania, nimeona Mungu akinitetea, pamoja na kuinua imani.
Wow. Mm.
Unaweza kuwa mahali ambapo uko unaona kabisa hakuna njia, lakini Mungu anafunguanga njia ukijiamini na ukifocus.
Mm. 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 Amen. Mm. Mm.
Ukiwa mtu wa kufocus, Mungu atakupiga, ataona bidii yako na atakupigania.
Mm.
So kutoka 2013 tulipatana na jamaa anaitwa Matthew, na by the way maisha ili change. Hata kama akukosangi challenges, but he's a caring man, he's responsible and loving. So nashukuru Mungu. Yeah.
So hii duration walikuwa mna alikuambia atakutesa na alafu ukatulia ndo ukuje upatane na Matthew. Alikuwa na behave aje bado yo?
Hey, alikuwa anakuja jioni. Jamaa amelewa, hakuna food. Akiingia kwa nyumba ni makelele, vita, tuna have kulala kwa neighbor. But in the morning unajikuta tu nimeenda, nimeknock mlango, nimemchemshia maji ya kuoga, ameoga na ameenda. But ikakuwa a routine. Ilikuwa imefika mpaka mahali watoto wakimsikia ako kadogo mwenye saizi ako form 3, kalikuwa nursery, kakimsikia kanaenda kulala. So haikuwa rahisi.
Wow. Kwa kweli huyu ni mwanamke bomba. Basi unaweza waambia nini wanaokutazama pale ambao labda wameweza pia watoto wao pia hawana baba labda, ama pia wanapitia changamoto kama labda hadithi yako venye umetupea, labda pia wanapitia hayo, unaweza waambia aje?
Mi ile kitu naweza ambia mtu ni asikufe moyo na usikae mahali ukufe, kwa sababu ukisikia mtu akikuambia atakuua, uanga anajua kenye anasema. Kwa sababu mimi niliambiwa siku moja nitakuja kukuua, na nikiwa nimelala alikuja na pillow akanifunika, but by the grace of God hakusucceed. Kwa hivyo ukikuwa mahali focus na uinue imani, na ile kitu inasaidia sana ni kumjua huyu Mungu, kwa sababu ukijua Mungu ataenda akikupigania, atakuonyesha njia. Saa zingine anaweza kunenea in dreams, saa zingine anaweza tuma mtu akuongeleshe, but ukiwa pale ukae tu uamini Mungu anatengenezanga njia kule ambako hakuna njia.
Kweli.
Yeah.
Basi kweli ndo nimekuja kufahamu ya kwamba wahenga na waenguzi hawakuweza kukosea aliposema kweli tunao wanawake bomba ambao wamepitia hali juu hali chini, lakini bado wamezidi kutia bidii. Alitishiwa na kuambia kwamba ataweza kuuliwa, lakini alizidi kusimama na alikita kambi chini ya ile nyumba, lakini imani ya Mungu iliweza kumsaidia. So thank you very much our viewers. This is Motivation Wednesday under Top TV. Don't forget to subscribe, share and like on all our social medias at Top TV Kenya, because it is the best online TV platform on the whole world, on the whole world. Thank you so much when you are behind the cameras, akina Sikulu, we love you na tunawapenda sana kwa kutusupport to make this show even come unto life. Till next time, same place, same time, tofauti with another new guest. Tunawapenda sana. Kudos.